وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنتا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه نبينا محمد وعلى آله وصحbihi أجمعين. الحديث التاسع عشر، hadithi ya 19 katika kitabu cha Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Hadithi hii inaelezea kuhusiana na al-imanu bilqadai walqadar, watu kuwa na imani na qadha, mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini na qadari za Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Abbas Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal kuntu khalfa an-nabi sallallahu alayhi wasallam yawman faqala, kutoka kwa Abi Abbas ambaye ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Na Abdullah ibn Abbas ni ibnu ammi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, waqad kana an-nabi sallallahu alayhi wasallam yad'u lah, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwombea dua Abdullah ibn Abbas katika maisha yake, na aliwahi kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma faqihhu fi din wa allimhu atawil, ewe Allah subhanahu wa ta'ala mfunue na umfahamishe dini yake na pia mfahamishe elimu ya tafsiri. Fakana ayatan min ayati llahi fil ilmi wa fil fiqhi, Abdullah ibn Abbas alikuwa ni alama kubwa miongoni mwa alama za Allah subhanahu wa ta'ala katika elimu, lakini katika fiqhi, katika ufahamu vile vile, wa fi tafsiri al-Quran, na katika tafsiri ya Quran tunafahamu kwamba ni mwanazuoni mkubwa sana, na tunatumia hivi sasa tafsiri yake katika aya nyingi, walillahi alhamdu. Hatta luqiba bitarjumani al-Quran, mpaka akaitwa kwamba yeye ni mwenye kufanya tarjama katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hibar al-umma, wa kana tiflan saghiran fi ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Mata an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa huwa lam yablugh al-hulum, alikuwa ni mtoto mdogo kipindi cha uhai wa maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali alikufa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilhali Abdullah ibn Abbas bado hakufikia umri wa baligh. Wa maa hadha ataahu Allah subhanahu wa ta'ala hadha al-ilm al-ghazir, pamoja na hali hii lakini Allah amempatia elimu kubwa sana Abdullah ibn Abbas. Wa hadha al-fahm al-azim, na hii fahamu kubwa, ufahamu aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala mkubwa, bibarakati duai nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa baraka ya dua ya Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Qala, anasema Abdullah ibn Abbas kwamba siku moja mimi kuntu khalfa nabii, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ghulamu, ewe kijana. Mtume anamuita Abdullah ibn Abbas. Alghulam huwa saghir, na makusudio ya kijana maana yake ni kijana mdogo. Wa hadha fihi dalilun ala alinayati bisighar, na hapa tunajifunza sisi Waislamu kwamba katika maisha yetu tuwatilie sana umuhimu watoto wadogo kwa kuwaelimisha, wataujihim, na kuwaelekeza na kuwafunza mambo mbalimbali katika maisha yao, hasa hasa mambo ya dini. Tusiwadharau watoto wadogo, tunatakiwa tukae karibu nao na tuwaelimishe busara na hekma na namna gani wanatakiwa waishi wao katika maisha yao, kwa upande wa kuitafuta dunia yao, lakini na upande wa kujikita zaidi katika kuitafuta akhira yao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimueleza hivi Abdullah ibn Abbas kwa kumwambia ya ghulam, na hii ni rahma kwa kumwita hivi, ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe kijana mdogo, hakika yangu mimi leo nataka nikufundishe maneno. Kalimat yasira, ni maneno machache madogo sana, lakinaha kalimatun jawami, lakini maadamu yanatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yalikuwa ni maneno ambayo yamebeba uzito mkubwa na yamebeba maana kubwa sana. Alimwambia maneno gani Mtume sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Abbas? Alimwambia ihfadhillah, Abdullah ibn Abbas, mhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, mhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, ihfadh dinahu, hifadhi dini yake Allah, lakini muhifadhi Allah kwa kuyafanya aliyokuamrisha na kujiepusha na aliyokukataza. Wa hadha hifdhullah, na huku ndo kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ni maneno madogo lakini yana jamia, yamekusanya hifdhu ya Allah. Allah hahitaji wewe muhifadhi, bali Allah ndo anayetulinda na kutuhifadhi sisi waja wake. Lakini kumhifadhi Allah ni kuhifadhi dini yake, kuchunga mipaka ambayo Allah ametuwekea katika dini. Fama huwa jazauhu, nini malipo ya kumhifadhi Allah? Mtume anamwambia Abdullah ibn Abbas, Na wewe atakuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ihfadhillah, muhifadhi Allah yahfadhuk. Kisha Mtume akamwambia tena ihfadhillah, mahifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, hadha ta'kid, tajidhu tujahaka, utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala amamaka, mbele yako katika maisha yako. Manake utakapomhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah maana yake atakuwa karibu mno na wewe. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhiraa wa man atani yamshi ataituhu harwala, yeyote yule ambaye atakayejikaribisha kwangu kwa shibri moja hii, basi nitajikaribisha kwake kwa dhiraa nzima. Lakini atakayejikaribisha kwangu akiwa anatembea anahitaji radhi zangu, basi ataituhu harwala, mimi nitakuja kwake, nitajikaribisha kwake kwa kukimbia. Yote Allah anaonyesha kitu gani? Anaonyesha kwamba Allah ni mwepesi sana wa kuwa karibu na waja wake. Kadri utakavyoonyesha mapenzi kwa Allah, basi Allah naye ataonyesha mapenzi kwako wewe. Utakapojisogeza kwa Allah, Allah atajisogeza kwako wewe. Fa idha faraghta fansab, unapopata faragha jipendekeze kwa Allah, wallahi faida yake ni kubwa. Idha hafidhta Allah, utakapomhifadhi Allah, yahfadhuk tajiduhu amamak, na wewe atakuhifadhi, lakini na utamkuta katika maisha yako yuko karibu na wewe katika kila hatua ya maisha yako. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile anaendelea kumwambia Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, idha sa'alta, pindi utakapoomba wewe, fas'alillah, basi muombe Allah. Unapokuwa na shida zako katika maisha yako, binadamu wanavyo, wana uwezo, lakini usiwaelekee binadamu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Fasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye mapazia hakuna milango kwake yeye. Unapomwomba mwanadamu, unayo Adam yaghdhabu, binadamu anakasirika, lakini muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anapenda kumwomba yeye. Wa yaghdhabu in tarakta su'alahu, na Allah anakasirika unapoacha kumwomba katika maisha yako. Kwa unapokuwa na haja zako binadamu, muombe aliyekuumba, muombe anayeendesha maisha yako katika maisha haya. Fa idha sa'alta fas'alillah, unapoomba ya Abdallah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio hivyo tu, wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapohitaji msaada katika maisha yako muombe Allah msaada. Yeye ndiye anayewapa na kuwafungulia waja wake vile anavyotaka yeye katika maisha haya. Unapopatwa na shida, basi muelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amehimiza sana sisi tumuombe yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ewe Muhammad, pindi wanapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, waambie mimi niko karibu, napokea maombi ya wale wenye kuniomba. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza tuelekee kwake tunapofikwa na shida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna ma'al usri yusra, Allah anatuhitaji sisi tuelekee kwake tunapopatwa na mitihani mbalimbali. Lakini hapa Mtume anampa funzo kubwa Abdullah ibn Abbas. Funzo hili kama utashikamana nalo Muislam, basi hutotetereka katika maisha yako. Abdullah ibn Abbas anaambiwa wa'lam, natambua, anna al-umma, hakika ya umma, law ijtamaat ala an yanfa'uka bi shay, laiti ukusanyike umma wote kwa ujumla, viumbe wote wakusanyike ili wakunufaishe wewe, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hawawezi umma kukunufaisha wewe isipokuwa kwa jambo ambalo Allah ameshakuandikia wewe likunufaishe ulipate katika maisha yako. Na hii ndiyo imani ya Muislamu, afahamu kwamba anayetoa al-mu'ti huwa Allah, anayetoa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta, ewe Allah, hakuna mwenye kuzuia kwa yule ambaye utakayeamua kutoa kumpa yeye, na hakuna anayeweza kuzuia kile ambacho umetaka wewe kitoke ya Rab. Kwa hiyo idha sta'anta fasta'in billah wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka wa in ijtama'u, na hivyo hivyo umma ukusanyike kwa ujumla, ala an yadhurruka, ili ukudhuru wewe, bi shay'in, kwa jambo lolote wanalotaka wao wakudhuru, basi lam yadhurruka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa jambo ambalo Allah amekuandikia wewe likufike na likudhuru. Kwa hiyo fahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mudabbiru lihadha alkaun, Allah ndiye anayeendesha ulimwengu huu, na binadamu hana nafasi yoyote katika maisha haya. Binadamu hawezi kukupa wewe manfaa wala madhara, ni sababu kwa yule ambalo Allah amehitaji wewe likufike, basi litakufika. Rufi'ati al-aqlam Wajaffati suhuf, maanahu anna qada Allah subhanahu wa ta'ala qudira wantaha walan yataghayyar, maanake qadari za Allah subhanahu wa ta'ala tayari zimekwisha kutimia na zimekwisha kumalizika. Kwa hiyo hakuna yeyote atakayebadilisha qadari za Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha. Rufiat al-aqlam, tayari kalamu zimekwisha kunyanyuliwa tayari hakuna anayeandika. Wajaffati suhuf, lakini na sahifa ambazo zimeandikiwa mambo ambayo yamepangiliwa katika maisha yetu tayari zimekwisha kukauka zile nyaraka. Kwa hiyo hapa tunaonyesha kwamba mambo yote yameshakadiriwa fi lauhi mahfudh, katika lauhi al-mahfudh. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla innal insana la yatgha, binadamu huwa anachupa mipaka katika maisha yake. Wakati gani? Arraahu staghna, pale anapojiona kwamba amejitosheleza katika maisha yake. Wakati binadamu anajiona yuko na afya yake, basi anamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, ilhali muumini hatakiwi aishi hivyo. Mtume anasema hapa, ta'arraf ila Allahi fi raha ya'rifka fi shidda, jikaribishe kwa Allah katika raha, mwabudu Allah katika raha, mshukuru kwa neema alizokupa Allah, atajikaribisha mwenyewe wakati wa shida, atakusaidia. Waalam, nafahamu anna ma akhtaaka, jambo lolote ambalo halikukupata wewe katika maisha yako, lam yakun liyusibak, wallahi halikuwa ni lenye kukupata. Jambo ambalo halikukupata basi lam yakun liyusibak, ndio limepangwa hivyo, halikuwa ni lenye kukupata wewe. Wama asabaka, na jambo ambalo limekupata kama ni kheri, kama ni mtihani, basi lam yakun liyukhtiaka, halikuwa ni lenye kukukosa abadan, maadamu Allah amekupangia likufike litakufika. Wa'lam, nafahamu anna an-nasra ma'a sabri, hakika ya ushindi unapatikana kwa kufanya subra. Ushindi unapatikana binadamu anaposhikamana na subra. Wallahi fahamu kwamba anna an-nasra ma'a sabri, al-insanu yubtala fi hadhihi dunya, binadamu anajaribiwa na kupewa mitihani mbalimbali katika maisha yake haya ya dunia, lakini anatakiwa awe na subra na awe na uvumilivu, na ndiyo atapata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna alfaraja ma'a alkarbi, nafahamu kwamba faraja huja pale mitihani inapokuwa mingi na imezidi, mitihani inapokuwa mizito, basi ndio faraja inakuwa iko karibu. Kila unapoona una mitihani mingi katika maisha yako, fahamu kwamba faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu. Masahaba walisema mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib. Mitihani ilivyopamba moto walisema iko wapi, wakati gani nusra ya Allah itakuja? Allah aliwaambia fahamuni kwamba nusra ya Allah iko karibu. Inna ma'a al-usri yusra, inna ma'a al-usri yusra, wa anna ma'a al-usri yusra. Na Mtume anasema kumwambia Abdullah ibn Abbas, nafahamu kwamba hakika ya baada ya uzito au kwenye uzito basi ndo kwenye wepesi. Kwa ndugu yangu katika imani, Muislamu anatakiwa aishi kwa kuridhia qadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema ajaban li amri almu'min, ni ajabu mambo ya mu'min. Inna amrahu kullahu lahu khair, mambo ya mu'min yote huwa ni khairi. In asabathu sarra shakara fakana khairan lah, mu'min anapopata na jambo zuri linafurahisha, anamshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah, na anathibitisha kwa vitendo, lakini na anaamini kwamba ni khairi kwake. Wa in asabathu darra, na anapopata mu'min na jambo baya, madhara, sabara, anafanya subra, fakana khairan lah, na huwa ni khairi kwake mtihani aliyoupata. Wallahi walaysa dhalika li ahadin illa lahu. Mtume anasema jambo hili na sifa hii haikai kwa yoyote, sifa hii hajipambi na yoyote isipokuwa mu'min. Anapopatwa na kheri hushukuru, na anapopatwa na mtihani pia hufanya subra. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, fahamu kwamba utakapokuwa karibu na Allah, na Allah ndiyo anavyokuwa karibu na wewe. Unapomhifadhi Allah kwa kuhifadhi yale aliyotaka uyahifadhi, basi Allah atakuhifadhi wewe katika dunia yako na katika akhera yako. Lakini vile vile fahamu kwamba umma wote hauna uwezo wa kukupa wewe manfaa wala madhara isipokuwa kwa jambo ambalo Allah amekuandikia. Lakini fahamu kila mitihani inapozidi kwako wewe, ndiyo faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu. Kikubwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala, wa'lam anna ma'a al-usri yusra. Wa bihadha naktafi, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت.